Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunao kukusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na sio mipakani tu, mpaka huko nje ya nchi huko, yani Ulaya huko. Tunakukusanyia habari zote zilizojiri na zinazotaraji kujiri na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Na habari kubwa tukopo nao usiku leo ni kuhusiana na timu ya Manchester City ambayo imeweza kusafiri na kuelekea huko nchini Uturuki kwenda kuikabili timu ya Inter Milan. Je, unadhani leo itakuwaje? Manchester City leo watakuwa ugenini kabisa huko nchini Uturuki kuikabili timu ya Inter Milan. Unadhani leo itakuwaje katika fainali hii ambayo sasa itaenda kuamua kwamba ni nani atakayetoa ubingwa huu na ni nani ataukosa ubingwa huu? Ni mwendo wa kufa na kupona. Sasa nikukumbushe tu kwamba kabla sija kujuza mambo mengi kuhusiana na mchezo wa leo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na habari kubwa tukipo na usiku wa leo kutokea hapa Sam Media Online TV ni kuhusiana na kikosi cha Manchester City. Manchester City wameweza kufanya safari yao na kuelekea huko nchini Uturuki kwenda kuikabili timu ya Inter Milan katika fainali hii ambayo itaenda kuamua sasa matokeo. Dakika 90 ndizo zitakazoenda kuamua kwamba ni nani bingwa katika fainali hii atakayeweza kutoa ubingwa huu. Nani atakayeweza kutoa ubingwa? Je, Manchester City ndo ataweza kutoa ubingwa au Inter Milan yeye ndo ataweza kutoa ubingwa, kwa sababu yeye atakuwa nyumbani huko nchini Uturuki. Mechi itakuwa ni ngumu, haitakuwa rahisi hata kidogo. Hata hivyo, Manchester City ambayo haijawahi kutwaa ligi ya mabingwa huko barani Ulaya ina kiu kikubwa kweli kweli cha kuibuka na ushindi itakapochuana na bingwa wa mwaka 2010 Inter Milan kwenye fainali itakayopigwa katika dimba la Atatürk Olympic Istanbul. Hata hivyo, Man City inatafuta kikombe cha tatu cha msimu na hii ni baada ya kutwaa ligi kuu England na FA Cup na kuwa timu ya kwanza kutoka England kushinda mataji matatu kwenye msimu mmoja tangu Manchester United ilipofanya hivyo mnamo mwaka 1999. Je, leo itakuwaje? Je, Manchester City leo ndo wataweza kutoa ubingwa au Inter Milan? Mechi hii ni mechi ya muhimu kwelikweli na ni mechi ya moto ambao mechi hii kila mmoja anahitaji kuibuka na ushindi. Inter Milan wanahitaji kuibuka na ushindi, lakini pia Manchester City wanahitaji kuibuka pia na ushindi. Lakini Inter Milan wao watakuwa nyumbani kwao kabisa, watakuwa nyumbani kwao kabisa huko nchini Uturuki. Kwa hiyo mcheza kwao siku zote hutuzwa. Je, unadhani Inter Milan anaweza kaibuka na ushindi licha ya kuwa kwamba yuko nyumbani kwake? Maana ukilinganisha timu ya Inter Milan na kikosi cha Manchester City, Manchester City wana kikosi kikubwa na wachezaji wake wote viwango vipo sawa, yaani viwango vyao vipo sawa, sio kwamba asipokuwepo mchezaji huyu basi timu itashindwa kufanya vizuri. Yaani kikosi chao kiko vizuri, yaani kiwango cha wachezaji wa Manchester City viwango vyao vinafanana na vinalingana. Asipokuwepo huyu basi na mwingine atakaa nafasi ya mwenzie na atafanya vizuri vile vile. Kwa hiyo mechi ya leo tunaweza tukasema kwamba itakuwa ni ngumu kweli kweli kwa upande wa Inter Milan, licha ya Inter Milan kuwa kwamba leo itakuwa nyumbani kwake huko nchini Uturuki, lakini mechi itakuwa ni ngumu sana kweli, itakuwa ni ngumu sana kweli kweli katika upande hasa wa Inter Milan, licha ya kwamba wako nyumbani kwao, lakini mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli. Cha muhimu Inter Milan inabidi wajitahidi, wapambane kwa namna yote, angalau waweze kushinda hata goli moja tu, halafu hayo mengine waweze kuzuia. Lakini sidhani kama itakuwa ni rahisi kihivyo, kwa sababu kikosi cha Manchester City wako vizuri, kikosi chao kina uwezo mkubwa na wachezaji wake tunawaona wakishika mpira wana spidi, huwa hawapumui, huwa hawapumziki, yani wana pumzi ya kutosha. Wakishika mpira Wanapeleka mashambulizi ya nguvu, hawataki kuruhusu muda hata kidogo. Wana pressure, wana nguvu na wana spidi, wana pumzi ya kutosha. Kwa hiyo mechi ya leo dakika 90 ndizo zitakazoenda kuamua kwamba dakika 90 hizi ni nani ataweza kutoa ubingwa huu. Ni nani ataweza kutoa ubingwa huu wa fainali ambayo inaenda kuchezeka leo saa 4 kamili za usiku kati ya Inter Milan na Manchester City. Ni nani ataweza kutoa ubingwa? Sasa nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo bila shida yote. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.